Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Wasafi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa napenda kukusogezea issues za trend huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Tuko hapa na Diamond Platnumz na Zuchu bana. Kumbuka usiku wa kuamkia leo kulikuwa na shughuli, kulikuwa na jambo lao pale Mlimani City ambapo walienda kumsupport Barnaba kwenye uzinduzi wa albamu yake ambayo inaenda kwa jina la Love Sound Different bana. Albamu hiyo bana imezinduliwa jana, lakini moja ya matukio ambayo nimeamua kukusogezea ni tukio la Diamond Platnumz alivyoitwa pale jukwaani bana kwenda kuperform na Zuchu. Lakini watu mbalimbali walikuja wakaanza kusema hiyo sio performance, ni mapenzi hadharani. Yani wameonyesha mapenzi hadharani bana. Unaona bana, moja ya video ambayo nimeamua kukusogezea wewe mwanafamilia wa Wasafi Online ambao watu wengi wamezungumzia sana video hiyo ni hii hapa. Hebu tuende tukaitazame video hiyo, tukirejea tunasoma komenti za wadau, lakini na wewe nakushauri weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Tutazame video hii hapa.
Nisijishauri kwani Tido kashakuwa
Baada ya kutazama video hii hapo bana, wadau mbalimbali waliokuja wakaweka komenti zao wakazungumza mawazo yao, lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba yani Zuchu kuvaa kumemkalia kushoto, kupendeza kwake tabu. Yani Zuchu kuvaa kumemkalia kushoto, kupendeza kwake tabu. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba mimi kama mimi nimewachoka, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba sawa, tunajua ni wake, sasa ndo avae nusu au basi, akaweka emoji ya kucheka. Kila mtu ana kiti chake mbinguni bwana, akipewa chenye miba na hicho kivazi chake atakoma. Akipewa kiti chenye miba na hicho kivazi chake atakoma, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba wala havinogi, tumewachoka, akaweka emoji za kucheka. Sasa huyu Zuhura kavaa nini? Wapemba kwenye kuvaa wako nyuma sana. Wapemba kwenye kuvaa wako nyuma sana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba sio performance, ni mapenzi hadharani. Sio performance, ni mapenzi hadharani. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake akasema kwamba kwani Zuchu pesa anapeleka wapi? Sijawahi kumuona amependeza kwenye concept za namna hii. Lakini huyu hapa alikuja akasema, akaweka komenti yake na kusema kwamba hawa kuna siku watamenyana jukwaani, sio kwa mahaba haya jamani. Hawa kuna siku watamenyana hadharani, sio kwa mahaba haya bana. Ni kweli kuna siku watamenyana hadharani. Lakini huyu hapa alikuja aka komenti kwa komenti yake na kusema kwamba du, kwa hiyo kumbe wapo serious, mie najua ni utani, ni mtu na bosi wake. Kwa hiyo wapo serious, mimi najua ni mtu na bosi wake tu. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake na kusema kwamba kakiulizwa sasa kanavyojibu, oho, Diamond ni bosi wangu. Bosi wako unavyojinyegeza namna hiyo, wote tungekuwa hivyo kwa mabosi wetu, hizo ofisi zingekuwa guest house. Zambi ya uongo Zuchu inakutafuna. Haya, kila laheri, Mungu azidi kukupa moyo wa uvumilivu, binti mdogo sana. Kwa maisha ya Bwana Simba, sura itakunjamana kwa ajili ya uvumilivu. Sura itakunjamana kwa ajili ya uvumilivu. Akaweka emoji za kunyosha mkono, lakini akasema natania tu jamani, na tunawapenda. Anatania tu jamani, tunawapenda. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba komenti nyingi za wadada wanaombea Zuchu waachike, mara ndoa atasikia tu, utafikiri wao wameolewa na wataishi milele kwenye ndoa zao. Hizo ni roho mbaya, kila mtu afurahie anapopata furaha. Komenti za wadada wengi bana, naombea bana Zuchu aachiwe sijui nini na nini, mara ndoa ataisikia tu, si unazijua zile bana komenti za wadau. Lakini huyu akasema kwamba hiyo ni roho mbaya jamani. Kila mtu afurahie tu anapopata furaha, akaweka emoji za kucheka. Kweli bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba hiki kidada kikiongea utafikiria kinamaanisha, akaweka emoji za kucheka. Kwa staili hii aolewe na huyo huyo kaka bosi, vinginevyo ndoa ataisikia tu kwa Nandy na Billnass tu. Afu akamalizia kwa emoji za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake na kusema kwamba Analipiza tukio la Sauzi, akaweka emoji za kucheka, ila wamependeza, akawapigia makofi. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba kila kitu kina mwanzo na mwisho, kila kitu kina mwanzo na mwisho bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba haka katoto Zuchu kanafanywa alafu kataachwa, maskini du, huruma hiyo. Lakini huyu hapa ni kaka na dada hao, eh? Ni kaka na dada hao bana. Lakini huyu hapa Zuchu kashakufa kwa huyo mwamba. Zuchu kashakufa kwa huyo mwamba. Je, ni kweli Zuchu kashakufa kwa Diamond Platnumz? Hebu weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe kwa performance ambayo umeiona. Je, ni mahaba hadharani au ni performance tu ya kawaida? Weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online, ndo habari ya mjini.